Na katika taarifa yetu kuu siku ya leo ni kwamba bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa yamepanda kwa shilingi 9.90 kuanzia usiku wa leo. Akitangaza bei mpya za mafuta alasiri ya leo, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kudhibiti kawi nchini Daniel Kiptoo, lita moja ya petroli itauzwa sasa kwa shilingi 144.62 kutoka shilingi 134.72 hapa Nairobi. Lita moja ya dizeli itauzwa kwa shilingi 125.50 juu kutoka shilingi 115.60 hapa Nairobi. Mafuta taa vilevile yamepanda kutoka shilingi 103 hadi shilingi 113.44 kwa lita. Kwa mujibu wa EPRA, bei mpya zitaanza kufanya kazi kuanzia usiku wa leo. Aidha, EPRA imetangaza kwamba bei mpya ni pamoja na ushuru wa ziada kwa zaidi ya 8% kwa mujibu wa sheria za fedha za mwaka 2018 na marekebisho ya fedha za ushuru ama sheria ya ushuru ya mwaka 2020. EPRA imejitetea kwamba kupanda kwa bei ya mafuta kumechangiwa na ongezeko la asilimia 20.47 kwa bei ya kuagiza mafuta hapa nchini, haswa mafuta ya petroli na vilevile ya dizeli. Mapema leo, kaimu waziri wa kawi na petroli Monica Juma aliwahakikishia Wakenya kwamba bei ya mafuta haitapanda, kwani serikali imedhihirisha ama itafanya chochote kuhakikisha kwamba malipo yote wanayodai waagizaji wa mafuta yamewafikia. Juma amesema mzozo wa uhaba na bei za mafuta utatatuliwa ndani ya saa 72 zijazo. Naam, jifunge kibwebwe maana kuanzia usiku wa leo ni shilingi 10 kwa kila lita. Na mtazamaji, kwa sasa na kupeleka katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari wetu Melita Oletengesi yuko kule. Sijui kama Wakenya wanaopiga kura chini ya chama cha UDA wanataka kuzungumzia kupanda kwa gharama ya mafuta kuanzia leo shilingi 10 kwa kila lita, ama wanasema ya mafuta ni yenu, sisi tunatafuta wagombezi kupitia UDA. Melita.
Naam, Lofty, kama ulivyosema ni kuwa wananchi walikuwa wamejitokeza hapa kuanzia masaa ya asubuhi, na sasa hivi ni kipindi cha lala salama, ndio shughuli nzima iliyowaleta hapa, na wanaonekana kuwa wamejitosa hasa kuzingatia uchaguzi unaendeshwa kwa amani, na kufikia sasa hatujapata ripoti zozote kuhusu ukaidi wa sheria za kupiga kura, ingawa kumekuwa na malalamishi kadha wa kadha kutoka kwa waniaji tofauti wakisema kuwa wanahisi kuwa baadhi ya watu ambao walijitokeza kupiga kura katika maeneo tofauti hawakuwa wanapakwa ile wino ambayo mtu anafaa kupakwa baada ya kupiga kura. Lakini pamoja na hayo ni kwamba sasa hivi niko katika kituo cha kupiga kura ambalo liko katika bunge la kaunti ya Nyeri, na hapa tumekita kambi hapa kwa masaa sasa, na tumeweza kuona watu wakija wakipiga kura na kuondoka. Lakini Lofty, katika kaunti hii ya Nyeri, katika wadi ya Gakawa ambayo inapatikana katika eneo bunge la Kieni, tumeweza kupata ripoti kuwa takriban vituo vinne vya kupigia kura hawajaweza kupiga kura kufikia sasa, na inasemekana kuwa makaratasi ya kupiga kura hakuweza kufika pale pamoja na masanduku ya hajaweza kufika pale. Kwa hivyo tunazidi kufuatilia taarifa hiyo tuweze kujua je, wale ambao wanaendesha shughuli hii wataweza kuchukua uamuzi gani ili kuhakikisha kuwa watu ambao vile vile wako katika wadi hiyo watapata kupiga kura. Lakini Lofty, hapo awali tuliweza kuona masaa ya asubuhi tuliona wananchi wachache sana wakijitokeza katika kura za mchujo hapa katika kaunti ya Nyeri, na ikawa ni swala ambalo wengi walikuwa wanazungumzia sio tu vituoni bali pia katika mji wa Nyeri na viunga vyake, wakisema kuwa je, imekuwa vipi kuwa watu hawajajitokeza. Kwa hivyo ni swala ambalo bila shaka tutaweza kutathmini baadaye, ambapo tutakuwa katika eneo la Moi Complex, kaunti ya Nyeri, ambapo kura hizo zitakuwa zinahesabiwa. Tutaweza kujua idadi ya watu ambao waliweza kujitokeza, na vile vile tutapata kujua mshindi wa kura za mchujo katika eneo bunge la Nyeri mjini na vile vile eneo bunge la Tetu ambalo lina wagombea wanne. Eneo bunge la Nyeri mjini lina wagombea 7 wa chama cha UDA. Kumbuka kwamba kaunti ya Nyeri kufikia sasa Kumekuweko tuna kura za mchujo katika maeneo bunge tatu pekee. Maeneo bunge tatu mengine hayajaweza kufanya kura za mchujo kutokana na kukua na makubaliano kati ya viongozi ambao walikuwa wanakimezea mate walikuwa wanamezea mate viti tofauti katika maeneo bunge na vile vile katika wadi tofauti, lakini kupitia makubaliano vile vile na viongozi wa chama cha UDA basi walisalia kuzungumza na kusema kuwa basi watamteua tu mmoja ambaye atakuwa akiwakilisha katika uchaguzi za mwaka 2022. Pamoja na hayo, kumbuka kwamba gavana wa kaunti hii Mutahi Kahiga katika miezi iliyopita aliweza kuteuliwa na naibu rais William Ruto, na kumbuka kuwa mpinzani wake mkubwa ambaye sasa hivi anagombea kiti cha useneta kaunti ya Nyeri, Wahome Wamatinga, walikuwa na makubaliano na hivyo Wahome Wamatinga akakubali kuwania kiti cha useneta katika kaunti hii ya Nyeri, huku gavana Mutahi Kahiga akijizatiti kujaribu kuwa gavana kwa awamu ya pili. Kwa hivyo Lofty, tumekita kambi hapa katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaelekea katika eneo la Moi Complex kaunti ya Nyeri ili tuweze kupata tu na kuona ni yepi ambayo amekuwa kijiri siku mzima, na tuweze kuona masanduku yakirejeshwa pale, vile vile makaratasi ya kupiga kura ili hesabu ianze sasa rasmi, na baadaye tutakuwa tunachanganua pumba na ngano, mbivu na mbichi, na tutajua mshindi ni nani katika kaunti hii ya Nyeri. Kwako studio ni Lofty.